Lakini nataka nikwambie kitu kimoja ambacho Mithali 29 mstari wa 18 unazungumza, pasipo maono mtu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni nini? Ni picha ya mambo au vitu vinavyomjia mtu kwenye akili. Maono ni malengo. Haleluya. Una malengo gani? Na hapa nataka nikufundishe vizuri sana, kwa sababu watu wa duniani wametuibia vitu vya kwenye Biblia ambavyo Mungu alitupa sisi ili viweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Malengo ni nini? Malengo ni nini? Malengo ni mipango yako, unataka uwe nani? Baada ya muda gani unataka kuwe nani? Haleluya. Unataka wewe utambulikane duniani kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema kwamba malengo ni kujua unataka wewe kuwa nani. Unataka kuwa injinia, unataka kuwa daktari, unataka kuwa mtu tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe na malengo, na unapokuwa na yale malengo, jizuie ili utimize malengo, jizuie. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kinachokuja mbele yako kinachoharibu malengo, ujue kwamba ni adui wa malengo yako, na usikichekee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama hujui unataka kuwa nani, una malengo gani hapa duniani, haleluya, basi wewe hujui mpango wako hapa duniani ni kuwa nani. Wewe unaishi tu, ule, unywe, uvae, ulale, hauna malengo. Haya mambo manne yakitimia, wewe unashangilia kabisa. Bana, namshukuru sana Mungu, nakula na kunywa, nalala, ese naamka vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Miaka inazidi kwenda, unakula na kunywa na kulala na kuvaa. Haleluya. Haya ni mambo ambayo hata mtoto mdogo anahitaji jamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Au ni mambo ya watoto wadogo, kula, kulala, kunywa, kuvaa. Hata mtoto mdogo, hata Danieli yule pale anapenda. Sasa wewe mtu mzima na ndevu zako mpaka leo bado una malengo tu ya kula, kunywa, haleluya, kulala na kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ubadilishe malengo, uende mbali zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unataka kuwa nani? Na kama huna malengo, ina maana wewe popote utakapokuwa wewe ni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maana una malengo wote. Swali ni kwamba labda tupige picha kuanzia leo, baada ya miaka 10 ijayo. Kuna mtu anasema kuanzia leo mpaka miaka 10 ijayo nataka niwe na mtaji wa shilingi milioni kadhaa. Sasa hivi una shilingi ngapi? Au una hela? Unataka baada ya miaka 10 uwe na shilingi ngapi? Mtaji wa milioni 10. Haleluya. Kwa hiyo tofauti ulionayo kuanzia sasa na miaka 10 ijayo ni milioni 10. Hiyo tofauti ulionayo leo na malengo uliyojiwekea, hiyo ni kazi unatakiwa uifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye nini ili uweze kutimiza malengo hayo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo malengo leo hauna pesa, lakini unataka baada ya miaka 5 uwe na mtaji wa milioni 10. Tofauti iliyopo kati ya hiyo malengo na leo, hiyo ndio kazi. Unasema hauna kazi, hiyo ndio kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi sio kupewa ajira, kazi ni kufikisha lengo ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotamani nikuambie ni kitu gani? Kama hujui kile unachokikusudia baada ya miaka 5, miaka 10, huwezi kujizuia katika jambo lote. Wenye malengo wao wanajizuia sana ili watimize ndoto zao, na yale malengo Au ndoto pasipo matendo. Haleluya. Hizo ni ndoto, na huyo ameota mchana tu, kwa sababu hakuna mikakati yote, hakuna matendo yote wanayofanya. Na ndio maana Suleiman anasema pasipo maono mtu hawezi kujizuia. Haleluya, hawezi kujizuia. Ukisikia leo fashion fulani, huwezi kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia leo kuna sherehe sehemu fulani, huwezi kujizuia. Leo kuna mtoko kiasi sehemu fulani, huwezi kumzuia. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia alipanda kwenye gari, kuna binti mmoja, si mama mmoja, kapokea simu, shosti wangu, mwezi unaokuja kuna shughuli. Haleluya. Anaanza kumtajia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, mwanangu kuna shughuli Bagamoyo. Hiyo ni shilingi ngapi? Ina sare, ina michango, ina nini? Ale tarehe fulani mpaka tarehe fulani tunakwenda siku fulani, nayo ina sare pamoja na nini na nini. Tarehe fulani mpaka tarehe fulani kuna hichi na hichi. Yaani malengo yake ni kutimiza, tunakununua sare na kudalili, afu bado unarudi tena pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawezi kujizuia, hana malengo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wa aina mbili kama sio nne, lakini leo nitazungumza watu wa aina mbili. Kuna watu ambao kwenye maisha yao hawana malengo yote, yaani akishakula na kunywa akavaa na kulala vizuri, na ukimkuta anakula anakula kweli, kwa sababu ndio malengo yake, na akivaa analipuka kweli. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni malengo yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nguo hata ukimpeleka dry cleaner, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona aibu, nguo imepauka, lakini anaishi kwa malengo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaishi kwa malengo, kwa hiyo anajizuia baadhi ya vitu ili atimize ndoto aliyonayo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu sijajua katikati yetu, haleluya, lakini ndoto gani, una malengo gani hapa duniani? Kama bado una malengo tu ya kula, kunywa, kuvaa na kulala, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, basi wewe haujui lengo la maisha yako, kwa sababu hayo mambo ulikuwa unatimiziwa na baba yako toka ukiwa mtoto: kula, kunywa, kuvaa, kulala. Baba yako kajitahidi mpaka umekuwa na wewe mpaka leo tuko kula, kunywa, kuvaa, kulala. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bado hauna lengo lolote, hujui lengo la maisha yako. Kila mmoja hapa duniani ameletwa kwa mission maalum ya kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swala la kwanza ni kutafuta majibu juu ya maisha yako yatakayosaidia watu wengine. Lakini watu wengine ni watu waliojiwekea malengo. Huyu ni watu wa aina ya pili, lakini hawana chochote mpaka sasa walichofanya juu ya kutimiza malengo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema malengo pasipo kutimiza chochote, hiyo ni sawasawa tu na ndoto. Yaani wewe ulikuwa unaota mchana, basi umeamka unaendelea na mawazo yako. Wanasema Waingereza, plan without action is just a wishes. Haleluya. Yaani kama una mipango haina mikakati yote ya kutimiza, hayo tu ni yaani ni kama vile ulikuwa una wish kwamba kama ningekuwa hivi, lakini hujakusudia. Hawa ni watu ambao unakuta wanakuambia nataka kuwa mtu fulani, nataka kuwa mtu fulani, nataka kufanya hichi, nataka kufanya hivi, lakini mwisho wa siku ameishia tu kuwaza, hakuna chochote alichofanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na watu wa namna hii wakati mwingine wanafikiri kwamba ili uweze kufikia ndoto unahitaji kufanya kitu kikubwa sana. Haleluya. Hata wakisikia baadhi ya watu wanakuambia, oh, unajua yule tajiri Bakhresa yeye alianza kuuza mihogo ya kuchoma pale Posta. Haleluya. Hamna, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chochote unachokifanya kwa uwezo ulionao sasa, ili mradi kiko kwenye mikakati yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kikubwa au kidogo, kina mkakati.
Mipango ni njia uliyoichagua kufikia kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Maono ulionayo, unataka baada ya miaka 5, 10 uwe nani, uwe na mtaji gani, uwe mfanyabiashara wa viwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Ile ni njia ulioiwekea kufikia malengo. Kwa hiyo ile njia unatakiwa uanze kutembea kwenye njia ile, usiende njia nyingine. Haleluya! Unapoteza malengo, rudi kwenye njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Usiwaze kitu chochote hata kidogo. Kwa mfano, ukisema unaweka milioni 50,000 kila mwisho wa mwezi, unajua 50,000 kila mwisho wa mwezi unaweza ukaiona ndogo au wengine ni kubwa. Mimi nimetolea, nimeona tu nianze hapo. Haleluya. Lakini baada ya mwaka sio 50,000, inakuwa inageuka inakuwa 600,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kile kidogo jumlisha muda ulioweka kinaongezeka thamani. Kwa hiyo kwa mwaka unaweza ukawa na 600,000, haitwi tena 50,000. Mtu akikupusha leo atakwambia una 600,000, lakini hajui kwamba ulianza kidogo kidogo. Hii 600,000 baada ya miaka 5, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, haitwi tena 600,000, inaitwa milioni 3. Baada ya miaka 10 inaitwa milioni ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii 600,000 baada ya miaka 10 inaitwa milioni ngapi? Milioni 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba muda ulionao hapa duniani unaopita kule ni hazina. Haleluya, haleluya. Toka umezaliwa, toka umeanza kukamata pesa, hauna hata shilingi 200,000 kwenye akaunti, hauna. Ni kwa sababu umepoteza muda wako. Lakini toka umeanza kukamata pesa ungekuwa unaweka hata 30,000 mpaka leo, nipigie hesabu kwa miaka yako yote ulionao mpaka sasa hivi wewe. Kwa hiyo kile kidogo jumlisha muda, Bwana Yesu asifiwe, ni kitu kikubwa. 50,000 unaiweka leo, baada ya miaka 10 inaitwa milioni 6. Milioni 6 hata leo hii ukihitaja milioni 6 watu wanatetemeka, wanafanya kitu cha maana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisema uweke 100,000 kila mwisho wa mwezi, baada ya mwaka una milioni 1,200,000, baada ya miaka 10 una milioni 12. Kwa hiyo chochote unachoweza kukitunza ukakiweka ukajizuia, baada ya miaka, miaka inakwenda. Haleluya. Sisi ambao tunaanza kuota mvi leo tulikuwa na miaka kama wengine, tulianza miaka 10, 20, 30, 40, tunaelekea huko sasa. Bwana Yesu asifiwe, kwenye 50 huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa nini hiyo miaka yote ungekuwa unaweka kidogo kidogo, leo ungekuwa ni mtu mwingine sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale waliopo sasa waanze kuweka malengo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kinachokutenganisha wewe na mafanikio yaliyo kwenye malengo yako, hauna matendo. Nataka nikwambie mipango. Haleluya. Kwanza, mipango ni tabia ya Mungu. Haleluya. Ni tabia ya Mungu kabisa. Yaani ukijiona wewe hauna mipango kwenye maisha yako, hauna tabia ya kimungu, kwa sababu tabia ya Mungu inaonekana kwenye Biblia. Angalia Mungu alipotaka kuukomboa ulimwengu, aliweka mipango, akaweka mikakati, akatafuta watu mpaka akafikia kwenye lengo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kitakuonyesha kwamba hii ni tabia ya Mungu. Mungu alipotaka tujenge hekalu kama unavyoliona hivi, haleluya, ili watu wajenge hekalu ili yeye Mungu akae katikati yetu. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Haleluya. Mpango wa Mungu ulikuwa nini? Wajenge hekalu ili yeye akae katikati ya wana wa Israeli. Huo ulikuwa ndio mpango. Sasa matendo au njia ya kutimiza malengo hayo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inahitaji matendo. Lazima achague kiongozi atakayetimiza malengo hayo. Mungu akamchagua Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza akaanza kuwa na malengo, pili akachagua mtu sahihi kwa ajili ya kutimiza malengo yale. Haleluya. Alafu tatu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akamchukua Musa akamwonyesha jinsi anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Kutoka 25 mstari wa 8, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na hayo yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani, mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo nitakavyovifanya. Kwa hiyo Mungu anataka kujenga hekalu, lakini angalia, anataka kujenga hekalu, anajiuliza kuna kitu gani natakiwa nikifanye ili niweze kujenga hekalu, watu hao wajenge hekalu katikati yetu. Okay, nimtafute mmoja, Musa. Musa ili aweze kujenga hekalu nifanyeje? Mungu anaenda kwenye nini? Hatua ya pili, anamuonyesha jinsi maskani anayotaka itengenezwe. Bwana Yesu asifiwe. Si unanielewa? Haleluya. Ni wewe tu hauna malengo juu ya maisha yako, lakini Mungu anatuonyesha yeye anaweka malengo na anaweka mikakati ya kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Musa amekwisha kuona hekalu. Mungu anajiuliza, Musa sasa nimeshamchagua Musa. Haleluya. Nimeshamuonyesha aina ya maskani na vyombo vyote vinavyotakiwa kutengenezwa. Nini kinahitajika ili tutoke kwenye hatua hii ya pili? Maana ya kwanza ni kumchagua, ya pili kumwonyesha maskani, ya tatu tunaenda hatua gani? Mungu anaweka action. Haleluya. Anaambia, waambie wana wa Israeli tunahitaji matendo ya ujenzi, watoe sadaka. Angalia Kutoka 25 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, twaa kwake sadaka yangu. Sadaka watakazopokea mikononi mwako ndio hizi. Yaani anataka watu watoe sadaka wenye moyo wa kupenda, sio kila mtu mwenye moyo wa kupenda atoe sadaka. Lakini pia sadaka watakazotoa sio tutolee tu, tuletee jogoo hapa, si nini. Sisi tunataka kujenga maskani, lete vitu vinavyotusaidia kujenga maskani. Bwana Yesu asifiwe. Anamueleza watoe vitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo tungesema lete tofali, lete nondo, lete nini, lete nini, lete simenti, lete mchanga, lete kokoto. Bwana Yesu asifiwe. Lete tiles. Na Mungu akaambia wasilete kila kitu. Malengo ni kujenga maskani, walete vitu ambavyo vitasaidia kujenga maskani. Kwa hiyo tunamuona Mungu ana mpango wa kujenga hekalu katikati ya Wanaisraeli ili akae katikati yao, lakini anaanza action, anaanza kutimiza, anamchagua Musa hatua ya kwanza. Hatua ya pili anamwambia Musa, anamuonyesha maono. Hii ndio aina ya maskani atakayejengwa. Itakuwa na vitu gani? Itakuwa na patakatifu, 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 patakapotengwa na pazia. Alafu ndani ya patakatifu patakatifu pana sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Sanduku la agano lile limetengenezwa vizuri, akampa na vipimo, akamwambia pia linatakiwa lifunikwe kwa dhahabu. Alafu juu ya sanduku la agano kutakuwa na kiti cha rehema, anamuonyesha. Haleluya! Kile kiti cha rehema pembeni kushoto na kulia kutakuwa na makerubi ambao watakuwa na mbawa zao wamenyosha namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anatoka hapo anawaambia patakuwaje patakatifu? Patakatifu patakuwa na meza ya uonyesho, juu yake kutakuwa na mikate, lakini pia kutakuwa na madhabahu ya kuteketeza, na hapa patakuwa na makuhani, lakini kule haingii kuhani huyo, ataingia kuhani mkuu. Anamwonyesha Musa. Okay, maarifa yameingia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maarifa anapewa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuja hekima. Hekima ni jinsi gani utakavyotimiza maarifa ulionayo, uliopewa. Hekima inamwambia Musa, unajua tufanyeje hapa? Waambie watoe sadaka. Kila mtu mwenye moyo wa kupenda, usiwalazimishe. Mwenye moyo wa kupenda na waambie sadaka anazotaka ni nini? Dhahabu, shaba, nyuzi za hariri, si nini nini, hizo ni tatu. Usituletee jogoo, kuku na ng'ombe, hatutaki, kwa sababu tuna malengo. Kwa hiyo lazima ujue vitu gani unahitaji kwenye ndoto yako kutimiza. Mungu ana mipango, Mungu anatimiza mipango yake.
Wewe mwana wa Mungu unaishia kuomba tu, hauna mipango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anasema mkabidhi Bwana njia zako, mkabidhi Bwana mawazo yako. Hivi njia yako unamkabidhi njia gani? Ya kutoka hapa kwenda Kinyerezi? Acha hizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kutoka hapa kwenda nyumbani kwako. Baba, katika jina la Yesu, tazama mwanao ninaondoka, ninakukabidhi njia zangu. Nikitoka hapa nitapita pale Kifuru, Kifuru kuna gari nitapanda, nikipanda pale Bwana nashuka pale, ninaomba Bwana unilinde, amina. Amaanishi hivyo. Njia zako kwenye maisha, malengo yako yana njia. Mkabidhi Bwana njia zako, mkabidhi Bwana mawazo yako, nayo Bwana atathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukimkabidhi Bwana, haleluya, una mawazo gani? Una mawazo mengi, umeendelea kuomba tu kama kasuku. Leo unasikia Kwale, Kwale wanalipa, tulipe tufuge Kwale. Kesho ukiambiwa bwana wale kuku wa kole kole siko kroila, hauna malengo. Yaani wewe unayumbishwa umbishwa, leo akisema hivi umeenda huku, wewe akisema hivi umeenda huku. Lakini ukiwa na malengo uyumbi, bwana, mimi nimeshasema mlakanzo yangu mimi ni moja, nyie hayo siyajui. Ukishakuwa na malengo, funga masikio, weka pamba. Haleluya. Waambie mimi piga ua malengo. Mwaka 2010 nilikuwa nimeanzisha dispensary maeneo ya Buguruni. Hii dispensary ilikuwa imenilipa sana, lakini mama yangu mzazi alikuwa ndio msimamizi. Haleluya. Mwaka mitatu baadaye mama yangu akafariki, na mimi nilikuwa nasoma. Haleluya. Lakini nikashindwa kuendeleza dispensary ile kwa sababu nilikosa wasimamizi walio waaminifu. Wale waliokuwepo baada ya mama kufariki, nikaanza kupata hasara, nikafunga. Lakini nikasema nitakuja kujenga hospitali yangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikajiwekea malengo, haijalishi ni miaka mingapi imepita, lakini mimi ninaangalia nina malengo gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio gari limetoka fashion, anaambia tulia, nina malengo. Bwana Yesu asifiwe. Sio amekuja nikamwambia nina malengo, lazima niyatimize. Bwana Yesu asifiwe. Sio kimekuja kimradi gani, naambia no, nina malengo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima ukabidhi Bwana njia zako, kabidhi Bwana mawazo yako, naye Bwana atayathibitisha. Sio njia ya kutoka hapa mpaka Kinyerezi nyumbani kwako. Njia ya malengo ya maisha yako ni ipi? Unamchanganya Mungu. Leo umebadilika hivi, kesho umebadilika hivi, kesho kutwa umebadilika. Wewe njia yako ni ipi ijulikane? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani ukitoka hapa kwenda Kinyerezi unaweza ukabadilisha? Mbona tubadilishi kwenda nyumbani? Unaweza ukabadilisha ukapita shortcut, lakini utaenda nyumbani. Bwana Yesu, kila njia unayotaka kuifanya irudi kwenye lengo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukabadilisha njia na mikakati na mbinu kutokana na majira. Haleluya. Kutokana na mkati, kutokana na unayokutana naye, lakini isikutoe kwenye lengo. Ng'ang'ania lengo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu anafanya hivi. Wamekwisha kutoa sadaka Mungu. Haleluya. Tunafanya nini? Musa yupo. Musa ameshaonyeshwa maskani ya namna gani, sadaka zimejaa hapo. Mungu anasema hajatoka kwenye lengo Mungu. Hata kama yako magumu, Mungu anaendelea kusema lazima nitimize hekalu lijengwe katikati ya watu hao, nikae katikati yao. Anamwambia, angalia, kupata watu wenye ujuzi wa kujenga. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa ni watumwa wa kubeba vitu, wanasema kazi za shokoa, kazi ngumu, kubeba mawe, kutengeneza mahekalu, kutengeneza yale mapiramidi, kuchoma matofali moto, si ndio? Kukata manyasi, ndio kazi zao. Hawakuwa na ujuzi wote. Angalia Mungu anachokifanya katika Kutoka 35 mstari wa 35.
Kisha Musa akaambiwa, akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima, akili, ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi ya uelevu, na kufanya kazi ya dhahabu, fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya uelevu ya kila aina. Mstari wa 34 kutoka 35, naye amemtia moyoni mwake ili apate kuufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani. Mstari wa 35 kutoka 35, amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya uelevu na mwenye kutia taraza. Unaelewa? Mungu anamchagua Bezaleli na Oholiabu. Unajua, ukisoma Biblia unaweza kufikiri ni story. Mungu hakuweka kama story, anataka tujifunze kitu. Kama Mungu anafanya vitu vyake kwa mkakati. Anajua wana wa Israeli hakuna mwenye uwezo wa kuchonga dhahabu wala kuchonga chochote wala mti wala kuchora. Anaamua kutia moyo wa akili ndani yake, moyo wenye ujuzi, maarifa ya kazi zote za mikono, ya kuchonga dhahabu, fedha, miti, mawe kwa ajili ya kazi ya hekalu. Alafu hawa watawafundisha na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaachilia maarifa ya ufundi stadi ndani yao. Si unanielewa vizuri? Haleluya. Mungu anawachagua hao wawili, anawatia moyo huo wa kuwafundisha. Pia hawa wawafundishe na wengine, wakiwafundisha na wengine, inapatikana timu kubwa, wanaanza kutumia sasa. Sadaka zipo, mchoro tayari Musa anao. Hawa wanaambiwa tu pale nilivyoonyeshwa na Mungu, hicho kinatakiwa kichongwe, kitengenezwe hivi. Wale tayari wana maarifa, hichi Musa hivyo hivyo exact, ila hapa punguza kidogo, maana kipimo kilitakiwa kiwe ngapi. Wanatengeneza kila kitu, kinatengenezwa kwa ustadi. Lakini kwanza ilianzaje? Lengo ni kujenga hekalu. Angalia mtiririko uliowekwa. Mungu ana mipango anayoipanga duniani, anaweka na action plan. Haleluya! Mpango mkakati wa kutimiza malengo. Bwana Yesu asifiwe. Musa ameambiwa Bezaleli na Oholiabu tayari nimewapa ujuzi. Kazi ya Musa kama kiongozi ni kuwachagua wale na kuwaweka. Anafanyaje Musa? Anawatambua. Kutoka 36 mstari wa 2 na 3, kuwachagua. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, na kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza ili aende kufanya kazi. Hata kanisani hatuchagui kila mtu kwa ajili ya kazi fulani, tunachagua watu ambao Mungu tunaona ndani yao amewapa moyo wa huduma. Haleluya, moyo ambao watajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hatuchagui tu kwa sababu una sura nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hatuchagui tu kwa sababu wewe ni kijana smart. Hatuchagui tu kwa sababu wewe ni mrefu kuliko wote. Tunachagua, tunakiangalia, tunakiona kitu cha Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kulisimamia. Na ndivyo hivyo kiongozi anapaswa kujua watu wake. Musa aliona kwamba katika watu wake huyu na huyu na huyu Mungu ameshawatia, akawachagua, akawapa majukumu. Nyie sikilizeni, kazi ya kwanza, wafundisheni hawa, tengenezeni timu kubwa ili muifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tatu, kingine ambacho Bwana amekifanya, alipowaita wale watu wakapewa kazi, wakapewa michoro, wakapewa matendo, wakaanza kusema, angalia kwenye Kutoka 36:5-7, wanasema sadaka hizi Musa tunaona zimetosha, watu wametoa sana, hatuhitaji vitu vingine. Kwa kazi hiyo uliyotuonyesha Musa, matiro haya sadaka inatosha, waambie watu wasilete tena sadaka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Kwenye malengo ulionayo, jua unahitaji bajeti ya shilingi ngapi, unahitaji nini, unahitaji nini na nini ili kutimiza malengo yako. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, Umeshafuatilia kunahitajika nini na nini ili uwe mfanyabiashara mkubwa katika eneo unalotaka. Weka mkakati, anza kukusanya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tembea katika lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwisho wa siku wale jamaa Kutoka 39 mstari wa 32, basi ndivyo ilivyomalizika kazi yote ya maskani ya hema ya kukutania, na wana wa Israeli walifanya kama yote Bwana alivyomwagiza Musa. Wanawajibika. Ina maana wale walikuwa wanajua wanawajibika kwa nani, wakamaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Walipomaliza kazi walifanyaje? Walienda kuikabidhi kwa Musa. Sasa Musa tayari alichaguliwa, ana ramani, mafundi wametengenezwa, matili yametolewa, kazi imetengenezwa, amekabidhiwa. Mwisho Mungu anamwambia tunataka watumishi. Angalia Kutoka 40:13. Kisha utamvika Haruni mavazi matakatifu, naye utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu, ili apate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Mstari wa 14 na wanao katika Kutoka 40:15, naye utamtia mafuta kama alivyomtia mafuta baba yake, ili watumike katika kazi ya ukuhani, na huko kuwatia mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele. Ninachojaribu, kwa nini nimetumia nguvu nyingi kukufundisha haya yote ujielewe, utazeeka hauna malengo, haujatimiza ndoto yote kwenye maisha, alafu baadaye utamlaumu Bwana, wakati Mungu mwenyewe anafanya mambo yake kwa mipango na mikakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna lolote ambalo unaweza kulitimiza kwenye maisha hapa duniani pasipokuwa na mikakati. Jiwekee mikakati ya kufikia ndoto yako. Haleluya. Anza kupiga hatua. Bwana Yesu asifiwe.